Leo nakuja na huzuni kubwa sana kwa ajili ya nchi yangu ya Kongo. Kama vile mmeona, nawakilisha bendera ya Kongo ndani ya nchi ya Canada. Unajua, licha ya kuwa ndani ya nchi ya kigeni, haijamaanisha ya kwamba naweza nikatupilia ndugu zangu, naweza nikasahau mahali mizizi yangu iko ama shina. Mimi ni Mkongomani na nasimama juu ya nchi yangu Kongo, na nasema ya kwamba Goma sio ya kuuzwa na nchi yangu Kongo sio ya kuuza. Le Congo n'est pas à vendre, Goma n'est pas à vendre. Goma is not for sale. Tunakataa mauaji ndani ya nchi ya Kongo, tunakataa mauaji ndani ya nchi ya Goma. Tumeuliwa ya kutosha, tumeteseka ya kutosha. Ni miaka mingi sana ambao tumeumia, tumelia. Lakini saa hizi tunakataa M23 ndani ya nchi ya Goma. Tunakataa kutawaliwa na Rwanda, tunakataa mauaji kumwagika, damu kumwagika ndani ya nchi ya Kongo, tena ndani ya nchi ya Rwanda, ndani ya nchi ya Kongo, sorry. Ndugu zetu wengi wameumia, ndugu zetu wengi wamekufa. Namba ya mayatima inaendelea ndani ya nchi ya Kongo, ndani ya mji wa Goma. Watu wanauliwa usiku na mchana, watu wanakufa wasiokuwa na sababu wala hatia yoyote. Tunakataa hiyo hali sababu imetutesa. Wengi tumebaki mayatima, wengi tumepoteza kila kitu, wengi tumepoteza ndugu zetu sababu ya hali ya vita. Tunakataa vita ndani ya nchi ya Kongo, tunakataa vita ndani ya nchi ya Goma. Tunataka amani, tunataka amani, tunataka amani. Ikiwa we ni Mkongomani mahali pote huko, simama pamoja nami kwa ajili ya kusupport nchi ya Goma, nchi ya Kongo na mji wa Goma. Tunataka amani ndani ya mji wa Goma. Tunataka amani ndani ya mji wa Goma. Andika tu amani kwa comment section na uweke bendera ya Kongo hapo chini ikiwa wewe ni Mkongomani. Na ikiwa wewe ni wa taifa lingine lolote lile na una support Kongo kwa kupata amani, haukubali mauaji kuweza kumwangika ndani ya nchi ya Kongo, weka bendera ya Kongo na uandike tu hapo chini amani ama peace. Tunataka amani ndani ya nchi ya Kongo. Tuache kudanganywa Waafrika wenzangu, tunafaa kuwa kama mtu mmoja, tuungane kama kitu kimoja kwa ajili ya amani ya Afrika. Kongo ni nchi kubwa yenye rasilimali nyingi sana, na hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinaendelea kufanya nchi ya Kongo kukosa amani. Sidhani kama shida ni hiyo tu inaongelewaga Wanyamulenge, Wanyarwanda, sidhani kabisa. Sidhani kabisa. Politics ndo inacheza sana hapo. Sasa Waafrika wenzangu, ikiwa wewe sio Mkongomani kama mimi, mimi ni Mkongomani, najua vita ni nini, najua mateso ni nini ambayo tumepitia. Umwangaji wa damu umekuwa mingi sana ndani ya nchi ya Kongo. Ndio maana nawaomba nyinyi wote tuweze kuungana kwa ajili ya kusaidia nchi yangu kuweza kupata amani. Saa zingine wewe sio mpiganaji, saa zingine hakuna lolote unaweza kufanya, lakini utusaidie kuweza kuweka kwa social media yako, kuweza kusambaza duniani mzima ya kwamba Rwanda inaua watu Kongo. Rwanda is killing in Congo. Tunataka amani, tunataka amani. Tumechoka kukimbia usiku na mchana, tumechoka kulia sababu ya ndugu zetu ambazo damu zao zinamwangika usiku kama vile mchana. Tunataka amani. Unajua mwili mzima inaweza ikawa mzuri, lakini kidole hiyo ndogo ya mwisho ya mguu ikiwa imeumia hautapata usingizi. Mnaweza mkawa mnalala nyinyi taifa jirani, mnaweza mkawa mnalala nyinyi taifa zingine, lakini as long as Kongo inaendelea kuteseka, pia nyinyi mtaendelea kuteseka, na kuna wakati mtafikiwa. Ni mzuri sana kwa jirani kukiwaka moto, wewe ndio unafaa kuwa mtu wa kwanza kuja kuzima moto. Nchi jirani, nchi za Afrika, naomba tusaidiane kutangaza ya kwamba Kongo Tunachoka na vita. Ni miaka mingi sana ndugu zetu wamekuwa wakiuliwa, ni miaka mingi sana tumepitia hizo shida za mauaji. Tunataka amani. Watu wa Goma, hii ni meseji yangu kwenu. Mimi ni mmoja wenu, mimi nawapenda na nataka kuona amani ndani ya nchi ya Kongo. Communauté internationale, damu ambayo imemwangika Kongo ni mingi sana, na najua mnaona hiyo. Ikiwa mtaendelea kukaa na nyinyi sio wale wachochezi wa vita ya Kongo, basi naomba mfanye kitu, mfanye jambo. Tunataka nchi ya Goma irudi kwa mikono ya ndugu zetu, irudi kwa mikono yetu Wakongomani, na ndugu zetu ndani ya nchi ya Goma waishi kwa amani. Hiyo tu ndio message yangu. Tunataka amani Goma. Tumechoka na mauaji Nord Kivu. Tumechoka na mauaji Nord Kivu. Ndugu zetu wengi sana wamefariki, ndugu zetu wengi sana ni mayatima, madada zetu wanabakwa, mama zetu wanabakwa. Tunachoka na hali kama hiyo. Tunataka amani. Tunataka amani Kongo. Tunataka amani Kongo.